Sana. Na hizo sheria zinatakiwa zitekelezwe kwa mtu mmoja, ama iishi sheria ya andiko ama sheria ya roho itende kazi kwako. Bwana asifiwe sana. Na hivyo vyote haviwezi kufanya kazi. Ndio maana Biblia inasema mwili na roho vinashindana, hata hamuwezi kufanya kile mnachotaka. Unatamani uzima, lakini ndani yako iko sheria uliyoisoma, unaijua, inaongea habari za ukimwi, unaijua hiyo sheria, unajua ukimwi ni nini, unaufahamu kabisa na unaelewa yale yaliyonenwa kwa habari ya ukimwi. Sasa hiyo sheria, Biblia inasema kusimama kwake ndani yako kunasababisha mauti itokee.
Amina.
Naelewa vizuri?
Amina baba.
Sikia vizuri. Maadamu hiyo sheria iko hai ndani yako, utakufa. Kwa lazima sheria ije ya roho. Amen. Lazima ije sheria ya roho ifanye kazi. Na ile sheria ya roho Biblia inasema inafanya kazi sio kwa nguvu zako. Sheria ya mwili ile ndio ile utajikuta unasema sasa ninaomba. Kwa nini watu wanakata tamaa wakiomba? Kwa nini wanakata tamaa? Wanaacha kuomba. Kwa sababu walipoomba walijua ya kwamba nikienda kuomba Mungu ananipa. Wakaomba na hawakuona kitu kinatokea, wakaacha. Kwa sababu gani? Ndio maana kule kwenye Waebrania amesema mnahitaji saburi ili mkisha kufanya mapenzi ya Mungu mpokee ile ahadi. Kumbe wakati tunangoja ahadi za Bwana tunahitaji kuwa wavumilivu, na wale wavumilivu tukijua ya kwamba Bwana Yesu asifiwe sana. Tunajua kabisa tukiwa na hakika ya kwamba haya ni mapenzi ya Mungu. Kwa kuna wengine wanaomba, lakini kuomba kwao kunasukumwa na nguvu ya sheria ile imesema ombeni mtapewa, si ndio? Anajua nikienda kwa Richard atanipa, si ndio? Na Mungu hatukai naye, si ndio? Na hatuishi naye. Kumbe Mungu aliye Baba, ninaomba nitendee hiki, nitendee hiki, ukaona kimya, si ndio? Na wakati mwingine hatuna mazoea ya kuuliza Mungu amesema nini wakati unaomba. Tunaomba tu, tunaomba tu, tunaomba tu, unamaliza unasema amina, si ndio? Hauna jibu ambalo umetoka nalo kwa Bwana. Kwa sababu lile jibu ndio hicho ambacho Biblia inasema na tumaini tulilonalo tunalo katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunalo tumaini ya kwamba Mungu, Yohana akasema ya kwamba huu ndio ujasiri tulionao, ya kwamba tukiomba kitu sawa sawa na mapenzi yake anatusikia. Huo ni ujasiri tulionao, kwamba tukimwomba Mungu kitu anatusikia, na kwa sababu anatusikia basi tunayo yale tunayoyahitaji kutoka kwake. Hiyo ni sehemu moja. Bwana asifiwe sana. Lakini sehemu ambayo nataka nikuonyeshe ni hii. Haleluya, haleluya. Ile nguvu ya ile sheria ya mauti kama haijafa ndani ya mtu, sheria inayoleta uzima ndani ya mtu haiwezi kufanya kazi. Kama kuna kitu unatakiwa ufanye ndani yako ili uone neema ya Mungu inadhihirishwa ndani yako, lazima ile sheria ya mauti inayoua iondoke. Kwa sababu gani inaondokaje? Biblia inasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani, akiwa na wasiwasi roho yangu haiko radhi naye. Maana yake ile sheria ilipokuja ilileta wasiwasi. Wasiwasi ulitoka wapi? Nivumilie kidogo, ngoja nikuonyeshe hapa. Kitabu cha Waebrania sura ya kwanza, sura ya pili,
Tasoma.
anzia mstari wa 14. Soma wa 14.
Waebrania mstari wa kwanza
Mstari wa pili, sura ya pili, mstari wa 14.
sura ya pili mstari wa 14.
Ehe. Kwa vile,
Basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili,
sikia, kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye nani?
yeye naye vivyo hivyo alishiriki hayo hayo,
Kristo naye alishiriki hayo hayo.
ili kwa njia ya mauti
Sikia, ili kwa njia ya mauti yake amuharibu yeye ambaye amefanya nini?
amharibu yeye aliye na nguvu za mauti, na nguvu za mauti,
Ambaye ana nguvu za mauti, yaani Ibilisi,
yaani Ibilisi, awaache huru wale
ili awaache huru wale
ambao kwamba maisha yao
ambao kwamba maisha yao yote kwa sababu ya kuogopa kufa walikuwa ni watumwa.
kwa hofu ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa. Maana ni hakika hatwai asili ya malaika.
Maana ni hakika akutwaa asili ya malaika, ishia tu hapo, bali asili ya uzao wa Abrahamu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Biblia inasema hivi, basi kama vile kwa vile watoto hao Kama waitwavyo ni watu wenye mwili na damu. Yesu mwenyewe akawa kama wao na kushiriki ubinadamu wao, ili alifanya hivyo ili kwa njia ya kifo chake amwangamize Ibilisi ambaye ana mamlaka juu ya kifo, na hivyo awaokoe wale waliokuwa watumwa maisha yao yote kwa sababu ya hofu ya kifo. Kwa hawa walifungwa sio kwa sababu Mungu alikuwa na nguvu, alikuwa hana nguvu. Sikia, shida yao ilikuwa ni hofu. Ndani yao walikuwa na hofu, na kinyume cha hofu, tafsiri ya hofu ni mtu kutindikiwa imani. Imani ni kuwa na hakika. Biblia inasema wale wengine walipoamini walikubali kutupwa kwenye tundu la simba, hata kama wanajua simba anang'ata na analalua, lakini walikuwa radhi kwa imani zao, wakasema potelea mbali, tunakwenda huko chini, potelea mbali, tunaingia kwenye moto.
Amina.
Unaelewa vizuri, mtu wa Mungu?
Amen.
Sikia vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Biblia inasema kwa sababu ya hofu ya kufa wakawa watumwa wa shetani. Watumwa wa nini? Wa dhambi. Dhambi ni nini? Tusiongelee uasherati, uzinzi. Dhambi tuongelee matokeo yake, si ndio? Magonjwa hayo. Wakawa watumwa wa magonjwa kwa sababu gani? Si kwamba Mungu hakuwa na uwezo wa kuwaokoa, alikuwa na uwezo, ila sasa ule uwezo ulishindwa kufanya kazi ndani yao kwa sababu ya hofu waliokuwa nayo ya kufa. Ndiyo maana Biblia inasema ole wa nchi na bahari, ametupwa kwenu shetani mshtaki wenu, ambaye anawashtaki ndugu zetu kwa Mungu mchana na usiku. Nao wakamshinda kwa damu na kwa neno la nini? La ushuhuda. Tena Biblia inasema walikuwa tayari kufa.
Amina.
Maana yake walipoenda kushindana naye walimwambia ama tufe ama tuokolewe. Soma habari ya Shadraka, Meshaki na Abednego. Mfalme akawaambia ni Mungu gani atakayewaokoa? Wakasema tunajua Mungu tunayemtumikia anaweza kutuokoa, lakini hata asipotuokoa hatuabudu sanamu. Maana yake walikuwa tayari kuokolewa au kufa. Walikaa katikati, walikaa katikati,
Amina.
walikaa katikati. Na walipokaa katikati wakaua hofu. Na mfalme alichochea moto. Kwa sababu gani? Alichochea ule moto, ulichochea sio kwa sababu alikuwa anaongeza makali, alikuwa anataka aongeze hofu ndani yao.
Amina.
Akasema ongeza ukali wa mateso. Kama ambavyo unaweza ukafukuzwa kazi, umemaliza kufukuzwa kazi ukafukuzwa na kwenye ndoa, ili shetani achochee makali ya lile jaribu, aone kama unaweza kukaa na Mungu. Ndio maana Biblia inasema mnahitaji saburi, maana kungoja ahadi za Bwana kuna wakati mwingine mtasubiri. Sio kwamba huyu Bwana hawezi kuponya, anaweza, na wakati mwingine muwe tayari kufa.
Amina.
Haleluya, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amina.
Si kama unaelewa vizuri. Kwa sababu gani? Ile sheria ya roho haiwezi ikakusaidia. Ile sheria inayoleta uzima haitakusaidia kama ndani yako kuna hofu. Ndio maana Mungu akasema mwenye haki aishi kwa imani, akisitasita siko radhi naye, sina furaha naye. Kwa sababu gani? Ananizuilia. Ile hofu inamzuilia Mungu kuleta msaada, inazuia msaada wa Mungu usitokee kwako. Ndio maana Yesu akavaa mwili kama tulionao ili ashindane na hiyo dhambi katika huo mwili. Biblia inasema apate kumharibu yeye ambaye amewafanya watu wake kuwa watumwa kwa sababu ya uoga wa kufa. Ndio maana hao wengine unasikia walipigwa kwa mawe, wala hawakutaka msaada, kwa sababu walijua kama Mungu inampendeza atatuokoa.
Amina. Amen.
Ndio hao kina Yohana, choma kwa mafuta hakuna, funga nyasi mwili mzima hakuna, kwa sababu walijua na hawakuogopa. Hata Paulo wakati mwingine akatolewa unabii, akasema mwenye mshipi huu tunamwona atakamatwa na kufungwa. Paulo akasema msinitie hofu. Kwa nini kunitia hofu? Nitieni moyo, kwa sababu imenipasa kwenda, ama Kristo atukuzwe kwa mauti yangu, ama nikiwa hai. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Sikiliza vizuri, ziko sheria nyingi duniani. Kuna sheria za ukimwi.
Kuna sheria za kisukari, kuna sheria za presha. Hizo ni sheria Biblia inasema zimekuja kutambulisha hayo magonjwa, lakini Biblia inasema ndani yake zimechipusha vitu vinavyotusukuma kwenda.